Njugush, hiyo chai ambayo ulitusavia saa 6 ya usiku hatutakunywa. Chukua machai zako na birika zako urudi kitchen, lakini chai zako hatutakunywa. Hatuwezi kunywa chai yako juu hiyo hatuwezi, hiyo hatuwezi. Kama Wakenya milioni 50 tumekubaliana, chai yako hatutakunywa. Huwezi kuja hapa na machai zako unatupatia. Sasa ndoa yako imeshikilia ndoa zingine takriban ndoa milioni 2.570. So yako ikisambaratika inamaanisha hizo ndoa zingine zinasambaratika. No, no, no. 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 Lazima utuambie mlitumia njia gani kujaribu kusuluhisha mambo. Mlitumia njia gani? Hata mkitaka tuwafanyie counseling as a nation, we'll do it. Lakini hatuwezi kubali. No, no. On the same note, I'm calling on the government, DCI, wakamate mtu anaitwa Andrew Kibe. Awekwe ndani, aende afinywe. Sijui atafinywa wapi, lakini afinywe. Ili aseme anajuanga aje ndoa ya mtu itasambaratika. Alafu aseme ni gani alafu atoe list. Afinywe aandike kwa list aseme hii ndio itasambaratika mwezi wa Juni, hii itasambaratika mwezi wa Septemba, hii itasambaratika 2028 January tarehe 2. Tukuwa tunajua. Huwezi kuwa prophet of doom, we tu unasema kitu inahappen aje? No, no. Huyo mtu achukuliwe. Aseme zile ndoa zinaenda kusambaratika. Na atuambie anajuanga aje itasambaratika. We can't have atoke hapo pia yeye aende kule na hizo prophecy zake za ukweli, prophecy mbaya